CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mimi kwa jina naitwa Abdallah Salimu, nimezaliwa kwenye kijiji cha Handa, wilaya Chemba, kata la Hoda, tarafa kwa Mtoro. Mimi maumivu yangu niliyokuja hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kweli mimi 2017 nimenyang'anywa ng'ombe na maliasili wa Game Reserve Soga Soga. Tulikamatiwa ng'ombe ndani ya kijiji cha Handa mnamo wa mwaka 2017. Siku ile ilikuwa ni tarehe 4 kama sikosei, tarehe 4 mwezi wa 9. Mimi ilikuwa sipo, watoto ilikuwa nachunga mazingira ya nyumbani. Mimi ilikuwa nilisafiri, nilienda Singida, kurudi jioni nikasikia ng'ombe wamepotea. Kesho yake asubuhi tukaandamana na watu walikuwa wengi waliosema ng'ombe wao wameibiwa, lakini tukafuatilia, tulienda kukuta Game Reserve maaskari walizuia wale ng'ombe waliwafanyia boma. Kufika pale tukawekwa chini ya ulinzi. Tukasema sasa hapa ni vipi? Tukawaambia jamani, tunaomba labda tuongee kama tulifanya makosa, nyinyi mnavyojisema nyinyi maaskari pori, tuongee kama labda ni faini mseme. Kama labda ni faini, labda mnasema bwana, mnasemaga kuna faini kama ng'ombe zinaingia kwenye hifadhi. Wakasema hapana, kama ni faini unaenda kulipia Kondoa kwenye kama ni benki. Haya, tukamkuta manager mkuu wa pori Choya Choya. Nikamwambia mheshimiwa Choya Choya, kwa nini tusiongee ndugu yangu? Hii watoto walikuwa wanachunga mazingira ya nyumbani. Kwa nini mchukue ng'ombe alafu mlete huku mje mseme mlikuwa wako ndani ya hifadhi? Tuongee hata namna ng'ombe labda unaweza ukapiga faini hata ng'ombe useme 25,000. Mimi niko tayari kutoa. Akasema hata 100,000. Sito, yani ng'ombe hao watoki. Na wale ng'ombe tuliokamatiwa siku ile ilikuwa ni ng'ombe 635. Ilikuwa ndani ya watu wanne. Mbuzi ilikuwa ni mbuzi 78, punda ilikuwa ni 18, kondoo ilikuwa ni 45. Sisi tulienda na kijana moja, ilikuwa mimi Abdallah Salimu na kijana moja ilikuwa anaitwa Hamisi Juala. Pale pale akaamuru maaskari wake, defender ikasimama, tukawekwa ndani ya defender, tukapelekwa katika kwenye wilaya Kondoa. Tukafikishwa pale kwenye kituo cha polisi, tukawekwa ndani. Baada ya kukaa pale, wenzetu wawili nao tena wakaletwa. Mmoja anaitwa Shabani Hamisi. Wa nne ni Segelo Murustuka. Yule nao wakaletwa wenzetu, tukawa watu wanne. Pale tukawekwa siku ile, tulipelekwa kwa siku ya Ijumaa. Tumelala mpaka siku ya Jumatatu, tukapelekwa mahakamani, tukaenda kuwekewa mzamana pale, tukafunguliwa kesi, wakatafuta wakili kutoka Dodoma, tukaletewa wakili wakuja kusimamia kesi yetu. Kweli tulisimama kwenye ile kesi na sisi tukaamua bora tutafute wakili. Tulisimama kesi katika kwenye mahakama ya wilaya mpaka hadi mwezi wa 10 tarehe 18 hukumu ikatoka. Tulishinda kesi. Baada ya kushinda kesi tukakatiwa rufaa kwenye mahakama kuu ya Dodoma. Tukaifuatilia hivyo hivyo. Tukasimama kesi mpaka hadi mwezi wa 5 tarehe 3 hukumu ikatoka, tukashinda kesi, turudishiwe mifugo yetu. Baada ya kupelekwa porini, kwanza sijui niombe radhi kumrazi kidogo, kwa sababu tuliopelekwa mahakamani tuliambiwa tuna ng'ombe 400. Ndani hawa ng'ombe 200 na ngapi? 235 hawapo. Tuliopeleka mahakama porini tukapata ng'ombe 411. Unaona? Hasa waheshimiwa, ndio tulioletwa hapa katika kwenye mahakama kuu Dodoma. Tulisimama kesi mpaka mwezi wa 5 tarehe 3 hukumu ikatoka, tukashinda kesi. Tukachukuliwa tukapelekwa porini. Hatimaye mimi binafsi mali yangu ilikuwa nina ng'ombe 95. Lakini siku ile tuliopelekwa porini nikapata ng'ombe tatu, ng'ombe mbili. Nikashangaa kujiuliza, hivi hizi mahakama, kuanzia mahakama ya wilaya ilitoa hukumu kwamba mimi niko kihalali katika ndani kwenye familia, ndani ya mali yangu, ili nirudishiwe mali yangu. Nikaja kwenye mahakama kuu, niko kihalali nirudishiwe mifugo yangu. Leo naenda kupewa ng'ombe wawili. Familia yangu mpaka sasa hivi wanateseka, wanawake, nilikuwa ninaye wanawake wawili, mmoja amekimbia na watoto. Mpaka leo hii mimi nakaa na mke mkubwa, ananiambia mume wangu, mimi nilikuzoea, siwezi nikakuacha. Nikaamua kuondoka leo nije hapa waandishi wa habari. Nashangaa kitu kimoja, kijiji kizima kimemezwa na beacon. Tuko ndani, wanasema tuko ndani ya hifadhi. Sasa mimi nashangaa kitu kimoja. Leo sisi tunanyang'anywa ng'ombe ndani ya kijiji cha Handa, ndugu zangu. Tunamuomba Mheshimiwa Rais kama kweli yeye ni mtetezi wa wanyonge. Wanyonge wapi ambaye anawapa haki yao? Maana tulienda kwenye mahakama hatujapewa haki yetu. Tuende kwenye mahakama ya wapi ndio tupate haki yetu? Sisi wafugaji ilikuwa naomba, kama sisi labda ilikuwa Tanzania hii tumetolewa kibahati mbaya kuja kufuga hawa ng'ombe. Ni ng'ombe kumfuga ni kazi ngumu ndugu zangu. Ng'ombe kumfuga kuanzia kumnunua ng'ombe moja mpaka hadi waje wafikie ng'ombe 10 umepata shida. Wakati ule ilikuwa nina umri wa maisha nilioanza ilikuwa bado na nguvu, na miaka 35. Leo nina miaka 44. Nilizaliwa 70 ngapi? 76 mpaka leo hii. Hivi umri huu naweza nikapata ng'ombe hata 20 ndugu zangu? Mimi kwa maoni yangu naomba Mheshimiwa Rais kama atatusikiliza kilio chetu sisi wanyonge wafugaji, jinsi tunavyonyanyaswa ndani ya kijiji chetu, kijiji cha Handa. Tunaomba atusikilize kilio chetu. Kama ana msaada atusaidie, kwa sababu tulizunguka sana mahakama zote. Mahakama ya wilaya, mahakama kuu, hatujapata kitu chochote. Tuende tulie kwa nani? Kama yeye ni baba yetu, mzazi wetu, tulimchagua atusaidie. Tunaomba atusaidie. Kwanza kijiji cha Handa tunanyanyasika sana. Kwa nini tunyanyasika kijiji cha Handa? Tumekujaga pale kibahati mbaya au vipi? Tunaomba ndugu zetu wa nani? Tunamuomba rais wetu kama kweli atakuwa yeye mtetezi wa wanyonge, atutetee kuanzia leo. Tuombe tusikilize maoni, atusikilize maoni yetu jinsi tunavyoteseka. Sasa hivi hapa nguo niliyokuja hii nimeazimwa. Hii nimeazimwa. Watoto wangu sijui wanalala wapi mpaka sasa hivi sijui. Leo mimi nakuja hapa hela yenyewe ya kukopa. Nikirudi nyumbani sasa hivi naambiwa tupe hela yetu. Hivi tunapewa kibarua ya kufyeka. Huku bado chakula hamna. Ilikuwa tunategemea tulime na ng'ombe. Leo tunakatia na mkono. Hivi kweli hii serikali hii ya awamu ya tano haiwezi kuangalia sisi wanyonge tunavyonyanyasika hivi wafugaji? Mazingira tunavyokaa tunaambiwa tuondoke pale, tunafukuzwa. Mimi pale nilikuwa nimejenga nyumba karibia ya milioni 5. Leo pale nyumba zangu ni magofu. Hivi mimi sijui niseme nini. Mimi hata huyu hapa, mimi hata sijui yuko wapi, niende hata kwa mguu. Nakala ya hukumu iko hapa, naishikilia hapa. Hii nakala haina hata kitu chochote hii. Sasa mimi nifanyaje jamani? Mimi na sasa hivi nasema mimi na mimi nimwache mke mkubwa na hao watoto, mimi nianze kutembea sijui niende wapi. Mabiko ni yamezungushwa mpaka hadi kijijini. Shule yenyewe iko ndani ya hifadhi. Leo tunaambiwa tunanyang'anywa mali yetu na leo tunafukuzwa pale. Tuende wapi? Mimi ya kwangu ni hayo. Mimi siwezi nikaongea sana mengi. Mimi sijui kama hata ndarudi nyumbani.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki.
Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7 popote, popote inatiki. Malipo ya serikali yanatiki. Popote inatiki. Mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Popote inatiki. Benki ya Kitanzania popote inatiki. CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.